Mahospitali na mashule na madawa. So hiyo ndio kazi napambana naye, si ni namna hiyo? Ya mwisho, si mnajua kazi ya seneta? Kazi ya seneta ni kuwakilisha nyinyi. Si ninafanya kazi mzuri? Si mnasikia sauti ikiongea sawa sawa? Mimi nataka niseme nikiwa hapa Terik hasa Kapkoi ya kwamba mimi sitarudi nyuma, sitatishwa, ndaendelea kuuliza haki ya wakaaji ya kaunti ya Nandi kuanzia hapa Terik mpaka huko mwisho ya Nandi, ndio watu yangu wapate haki na maendeleo na barabara chini ya serikali ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Si ni namna hiyo? Na tunaambia wale mawaziri wanalalia kazi ya mabarabara kama Murkomen, watoke na wafanye kazi, wawache siasa. Si ni namna hiyo? Kwa sababu hii ngalen kokasa tule kokase omeche ateb ukweli, ngiwe Soini iwe akoi Kapkures, Kapkimich, akoi imanda akoi Aldai, mayachen oratinwek. Makai katetean kabisa angot ning'wong ni tugul ni Kapkoni, Kapsengere ni tugul komanda oratinwek korobon. So omeche achil konda titil akateb atebwo kabisa okona ng'ulek ak sautik ole akilgei kabisa atetean haki neng'wong. Kongateb eng ole kile mas olimbo Chesumei ale kayakitu oratinwek kole chi ati aberber ngokero kabisa katonon kuni kau chi naberber mokere ole te metit nyu ole atindoi akilit tugul nebo dunia mzima. So koba haki ateb oratinwek isak maendeleo, kwa sababu hapa Terik na mimi ndasukuma, nataka musikie hii. Mimi pale Senate nataka nisukume Terik Ward kwa walimu ikuwa declared hardship area, ndio mpate hardship allowances, na wale wafanyikazi wote wanaofanya kazi Terik to declare this place hardship area, ndio mpate hardship allowance, ikiwa ni mwalimu ni askari. Alafu ya pili nisukume mpate ile pesa ile inaitwa equalization fund. Nimepeana hiyo proposal Senate, ndio pia Terik wapewe equalization fund, wapate improvement ya barabara, mahospitali na mashule na madawa. So hiyo ndio kazi napambana naye, si ni namna hiyo? Ya mwisho, si mnajua kazi ya senator? Kazi ya senator ni kuwakilisha nyinyi. Si ninafanya kazi mzuri? Si mnasikia sauti ikiongea sawa sawa? Mimi nataka niseme nikiwa hapa Terik hasa Kapkoi ya kwamba mimi sitarudi nyuma, sitatishwa, ndaendelea kuuliza haki ya wakaaji ya kaunti ya Nandi kuanzia hapa Terik mpaka huko mwisho ya Nandi, ndio watu yangu wapate haki na maendeleo na barabara chini ya serikali ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Si ni namna hiyo? Na tunaambia wale mawaziri wanalalia kazi ya mabarabara kama Murkomen, watoke na wafanye kazi, wawache siasa. Si ni namna hiyo? Kwa sababu hii barabara tunataka hii barabara kutoka Kapsabet ikuje hapa Serem, ikuje Kapsengere hapa ifanyiwe repair na ikuwe expanded, ndio watu wakitoka Uasin Gishu wakuje wapate barabara sawa sawa mpaka hapa Kisumu. Si ni namna hiyo? Ile pia kutoka Awasi iende mpaka Nandi Hills, iende mpaka Kapsabet, ifunguliwe mpaka Mosoriot, mpaka Baraton University, Baraton, mpaka ile ya Chepkoilel. Najua watu ambao wametoka Eldoret wameumia kwa sababu barabara kutoka Eldoret ikuje mpaka huku ni nyembamba, hata gari mbili haziwezi pita. Na hiyo nataka nimwambie waziri, mimi siwezi tishwa na mimi siogopi mtu, kwa sababu mimi siogopi mtu kwa sababu mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na napenda Yesu kabisa bila huruma, kwa sababu wanasema kwa Biblia, ogopa anayeua mwili kuliko ambaye anaua nini? Na mimi mkiwa nyuma yangu kama wakaaji wa kaunti ya Nandi, kabila tofauti tofauti, madini mbalimbali, mimi nataka niwaambie kama senator, sitatishwa, ndaendelea kuuliza haki yenu, hasa mambo ya barabara. Si ni namna hiyo? Ya mwisho, nimeshtuka sana na nimemwambia Governor Sang, nataka unajua, ya mwisho hii ya Governor Sang, ninasikia uchungu. Huyu mwalimu alikuwa anachukuliwa mpaka Nandi Hills. Ukifika Mugundoi mpaka Nandi Hills barabara ni mbaya. Mbona tumewajenga hospitali hapa kwa Kobujoi na imekwama hapa kwa governor? Nataka nimuulize governor kwa heshima, hapo ni nyumbani kwako, harakisha hiyo hospitali ndio watu yangu ya Terik wasiumie wakichukuliwa wote mpaka Nandi Hills ama Kapsabet. You can imagine the pain.
Kama mtu angekuwa mgonjwa zaidi angefika Nandi Hills kweli? Angefika Nandi Hills? Si ni hata Kapsengere tumeweka pesa. Nataka nishukuru Rais William Ruto. Ametoa 50 million ya kuupgrade hapa Kapsengere Hospital. Lakini nilikuwa nasema ile ya referral, unajua ile kubwa ni Nandi Hills hapa Sub County Hospital. Hii yenu ni health center. Tunataka tusukume hii health center ikuwe complete. Najua shamba ilitakana kununuliwa hapo ndio ikuwe expanded ya hapa, na hii building iko Kapsengere Health Center ishughulikiwe. Lakini unajua mtu akiwa mgonjwa zaidi, by the time unafika Nandi Hills ama Kapsabet, tunataka hapa Kobujoi ikuje Kobujoi Sub County Hospital hapa ijengwe sawa sawa, ile iko na madaktari, ndio mtu akiwa mgonjwa akuwe karibu na hapa Terik. Ukichukuliwa Kapsengere, kama ugonjwa inazidi, uchukuliwe hapa Kobujoi kuliko kwenda mpaka MTRH ama hapa Nandi Hills. Si ni namna hiyo watu wangu? Na mimi nahakikisha ile pesa yote ya kaunti ya Nandi nimeleta, iko hapa Kapsabet. Ukisikia dawa haiko ama barabara haiko, si makosa yangu, ni makosa ya watu ambao wako hapa Kapsabet, kwa sababu nimewaletea. Kiaibu rabinik che ng'isia che ndakiiti konyone Jeiso komutech ak kwa kipsengwet ak kochop ng'wony ak kitiiti rabinik choton. So ameche alenchok akaribwok Nandini, okonon ng'ulek karib Nandini, ak ongen ole maiywei tugun chechang, aiywei Jehova nesobe koikeny, akwek mokorekchuk che kiobiro kura ak mara ilet, lakini chu alak chu komaiywei. So ameche ahakikishanwok ale mimi tasimama na nyinyi ndio tuende mbele. To Kiptoo, we pray with you and you know our support will always be unconditional. Mi tiendo nelen nekiakoikoi family, akoini my brother Chepkisa to continue, nelen aki